Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2017. Hii ni Clouds Habari, naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amehitimisha ziara yake ya siku tatu ndani ya mkoa wa Pwani na kuagiza wanafunzi wa elimu ya msingi na sekondari wanaopata ujauzito kuto kurudishwa shuleni tena. Taarifa ya Antevashima Edward inasoma kwako na Godfrey Solwa.
Moja ya shauku kubwa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuona uchumi wa Tanzania yenye mikoa zaidi ya 25 ukipiga hatua kwa nguvu ya viwanda. Mwanga umeanza sasa kuonekana na moja ya maeneo yanayotajwa kuangaza katika maendeleo ya viwanda ni mkoa wa Pwani. Hali hiyo inamsukuma Rais kufanya ziara ya siku tatu ambayo amehitimisha leo ndani ya mkoa huo na kutoa neno kwa wanafunzi wanaopata ujauzito wawapo shuleni.
Ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni. Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu ile ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni.
Na huu ndio ushauri pekee wa Rais Magufuli kwa wanafunzi wanaopata ujauzito wawapo shuleni.
Hata kama amepata mimba kwa bahati mbaya, yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanaruhusu watu waliojifungua. Anaweza akaenda VETA, anaweza akajifunza kushona cherehani, anaweza akaenda kukopa akaanza kilimo cha kisasa.
Rais hakuishia hapo, akaugeukia magereza na kuwataka kuhakikisha kwamba wafungwa wote wanaojihusisha na kilimo bila kujali vyeo walivyokuwa navyo kabla ya kuingia kifungoni wanachukua hatua zifuatazo.
Na mimi ningewaomba maaskari magereza mkawe wakali kuwasimamia hawa kufanya kazi bila kujali vyeo vyao walivyokuwa navyo.
Katika ziara hiyo ya siku tatu mkoani Pwani, Rais Dr. John Pombe Magufuli amezindua miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maji wa Ruvu, ujenzi wa barabara ambazo tayari zimekamilika pamoja na viwanda.